Umeona? Nakuza umeona kabisa. Mimi nakwambiaje ilo wigi wewe baki nalo tu. Mimi bila wigi pambe tu. Vipi bleach kunoga eh? Nakuuliza wewe. Mjinga mkubwa wewe. Yaani wewe dada zako wakae ndani, mimi mke wa milele mgombania tuzo, si ndio? Sasa nikuulize, kwa mashavu yupi wa kusaidiwa? Huyo bi harusi mwenyewe mjeuri, kiburi, fedhuri. Mashavu na mheshimu nani humu ndani? Sitakuuliza wewe. Pumbavu wewe. Kudadadeki. Mimi jamani, mimi nimeolewa. Sija kuwa mtumwa humu ndani. Mnikome tena, mnikome. Pumbavu. Tulia uko mbwea wewe.
Hii kali sana.
Mpaka hiyo sherehe harusi ifungwe. Tumejionea viroja vingi. Maana sinema hii jamani. Picha ndo kwanza linaanza.
Hebu tufanyeni kazi.
Masinati, kazi gani hapa unaiona wewe? Hatujapewa majamvi, hatujapewa aliongano. Haya kwa kazi gani? Wenye shughuli hao huko wamelala saa 3 hii. Wao wenyewe wanafikiria kwamba ni saa 10 mbali ya wageni watachelewa kuja. Ha. Chezi ya ndoa eh.
Shani, Shani, cheko lako hilo. Hey, yani hilo cheko la kishari. Si unawajua wanawake wenyewe hao. Watatutokea hapo wachalukwa, hii shughuli yetu tuione mbaya.
Wasiambiwe ndugu yangu, naye Masinati unaogopa watu.
Jamani, shikamoni mama.
Marahaba.
Salama. Huu ni unga wa ngano tayari nimeshauleta, lakini pia tunafanya utaratibu kwa sababu nyama pia tayari tushaagiza.
Sawa mwanangu.
Hamadi semani saa hizi saa 3 na madakika yake hii nyama haijafika. Itakuwa saa hizi nyama ifike mapema saa hizi ishainjikwa jikoni jamani.
Hawa hawajui lolote kuhusu shughuli. Waacheni tu jamani. Wajajua mambo wakati hawajui shughuli.
Sasa walituma waweke shughuli hao wenyewe hao wanawake hao huko ndani wanalumbana wenyewe kwa wenyewe saa hizi wanakwakwatua. Hata cha maana sikiona wanachokifanya. Watoto wa mzee Kikala mpaka kabisa uchafu. Ametualikia nini sasa kama mambo hamyawezi?